Mipango isiyo na utekelezaji ni sawa na kutokupanga chochote. Mipango isiyo na utekelezaji ni sawa na kutokupanga chochote. Mafanikio ya mipango huanzia pale inapotekelezwa. Matunda ya mipango huonekana baada ya kutekelezwa. Kuweka mipango na kuitekeleza kunaongeza thamani ya mtu na kupandisha kwenye viwango vya juu. If you don't know where you are going, you'll never ever get lost. Usipojua unakwenda wapi, kamwe huwezi kupotea.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Mipango mitano ambayo inafafanua hilo andiko. Mipango mitano iliyofanywa na mitume kuondoa migogoro na kuongeza ufanisi katika huduma. Na hii ni the same principle ambazo wewe pia ukizitumia, mipango hii itaondoa migogoro katika huduma, katika familia, katika biashara, katika kazi, na itaongeza ufanisi. Jambo la kwanza, kadri wanafunzi walivyokuwa wakiongezeka, kulihitajika kufanyike kwa mipango inayoendana na ongezeko la wanafunzi. Kwa hiyo wanafunzi walikuwa wanaongezeka, lakini hakukuwa na mipango inayopangwa kulingana na ongezeko la idadi ya watu waliokuwa wanaongezeka. Kwa hiyo watu wanaongezeka, hakuna mipango, kinachozaliwa migogoro. Kwa sababu kuna increase ya watu lakini hakuna increase ya mipango. Watu wakiongezeka WCC, hatuwezi kukaa vile vile, lazima tuweke mipango ili iendane na ongezeko la watu, ndio watu waweze kuhudumiwa. Bila kuweka mipango kutakuwa na conflict, kutakuwa na matatizo, kwa sababu kuna ongezeko la kitu fulani, lakini kimipango, kimikakati ni ile ile. Familia ikiongezeka lazima pia mweke mipango. Zamani tulikuwa wawili, zamani tulikuwa watatu, sasa tumeongezeka tuko 7. Hatuwezi kwenda kwa mipango ile ile tuliyoweka wakati tulipokuwa wawili. Migogoro itatokea, matatizo yatatokea, changamoto zitatokea, kwa sababu kuna ongezeko la watu ambalo halijaendana na ongezeko au adjustment ya mipango. Kadri unavyopiga step moja kwenda juu, lazima ubadilishe strategy, lazima uiwekee njia yake, lazima uiwekee mipango yake kulingana na ongezeko la hatua unayopiga. Kila hatua inaleta mipango mipya au maboresho. Na jambo la pili, watu wanapoongezeka, kusipowekwa mipango kutakuwa na manunguniko mengi. Maandiko yanasema mitume, wanafunzi walipoongezeka, manunguniko yaliongezeka. Kulikuwa na manunguniko mengi. Manunguniko mengi kwa sababu gani? Hakukuwa na mipango. Mipango ikiwepo inasaidia ku neutralize, kupunguza manunguniko. Kwa hiyo kule kwenye seli, kule kwenye vyama, chama cha wamama, chama cha vijana, watu wanapozidi kuongezeka lazima mipango pia iongezeke. Mipango isipoongezeka, watu wakaongezeka, kutakuwa na manunguniko. Kule kwenye ukarimu, mama, mlikuwa wawili, si mlikuwa wangapi? Kadri watu wanavyozidi kuongezeka, mipango lazima pia iongezeke. Kama mipango haiongezeki, manunguniko yataongezeka, yataibuka. Kwa hiyo kinachoshusha kiwango cha manunguniko ni kupandisha kiwango cha mipango, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye nini. Na jambo la tatu, mahali panapokosekana mipango, kuna baadhi ya watu au makundi yatasahaulika katika kufikiwa na kuhudumiwa.
Mahali panapokosekana mipango, kuna baadhi ya watu au makundi watasahaulika katika kufikiwa na kuhudumiwa. Hapa kulikuwa na tatizo, watu walikuwa wanalalamika, baadhi ya mitume wanalalamika kwa sababu wajane wao hawapati huduma. Huduma zinazotolewa haziwafikii. Kwa hiyo kulikuwa na shida, kulikuwa na mgogoro, kulikuwa na maneno maneno, manunguniko manunguniko, malalamiko malalamiko ambayo yangeendelea, watu wangekuja kushikana, kwa sababu kuna wengine hawahudumiwi. Kusipokuwa na mipango, kuna watu hawatahudumiwa. Lazima kuweko na mipango, lazima kuweko na malengo, ili kuhakikisha kwamba kila mtu, everybody on board amefikiwa. Kila mtu aliyeko ndani kafikiwa. Kama ni watoto, mipango inayoonyesha watoto wote wako covered. Vinginevyo watakuja wazazi wanalalamika, mi mwanangu leo Jumapili ya tatu hajala, hali kila akija kanisani nasikia kuna wali, anaishia kunusa harufu tu kwamba wenzangu wamekula wali. Vipi? Analambalamba sahani. Mi mwanangu hajala leo wiki ya tatu. Nini? Kumbe kuna ongezeko ambalo alijaendana na mipango. Kumbe labda watoto wameongezeka, lakini share ni ile ile ya miaka miwili iliyopita. Kwa hiyo kikifika chakula kabla wengine hawajala kimeshaisha. Tayari manunguniko yatakuwepo, tayari malalamiko yatakuwepo. Watu watasema wa kwangu mimi hajahudumiwa, wa kwangu mimi sijafanywa hiki, mimi sijafanywa hiki. Lazima kuwepo na mipango na mikakati. Kwenye idara mnapofanya maamuzi, akija mtu ana tatizo hili, akija yule ana tatizo, lazima mjiulize kwamba hiki tunachokifanya kwa huyu tunao uwezo na uhakika wa kukifanya na kwa yule kesho akija. Vinginevyo ukifanya kwa huyu na unajua kabisa kesho hutakuwa na uwezo wa kufanya na kwa yule, utarudi hapa. Hiyo ni mipango. Tunaweka mpango, sio kwamba hatutaki kukusaidia, sio kwamba tumegoma, lakini tunajaribu kuiangalia na kesho. Ndio maana kuna kanuni. Kuna siku moja tuliwaambia hapa, mama aliwaambia kwenye ukarimu, tumeweka kanuni na watu walikuwa wanalalamika kwamba sasa inakuwaje? Tumesema kama ni msiba, ni nani na nani tunashughulika nao? Baba, mama, mume, mke, mtoto. Lakini binamu huyu aliyekurupuka akaja akakaa kwako, huwezi kumleta huku, kwa sababu kama kanisa litakuwa linahudumia kila mtu aliyoko nyumbani kwako, awe ni binamu, awe ni mtoto wa mjomba, awe si ni mtoto wa nani, huyu ni mjukuu wa bibi, sijui ni nani amekuja huku, kila mtu, kila mtu, kila mtu. Kanisa lina zaidi ya washirika 1200. Kila mtu akija na binamu yake hapa, tutamgusa nani? Tutamwacha nani? Tutamhudumia nani? Hatutamhudumia nani? Kwa hiyo lazima mipango iwepo, lazima kanuni ziwepo. Mwingine akasema sasa mimi kama ndugu yangu, huyu ni ndugu yangu kweli, ingawa sio mtoto, sio baba, sio katika hayo mafungu yote hayupo, lakini nimekaa naye, nimemtunza, ni kama mtoto. Sasa hapa nafanyaje? Mipango ndio iko hivyo. Kama nikifanya kwako, lazima niwe na uhakika kwamba na mwingine pia nitamfanyia hivyo. Hawa wajane, kuna wengine walikuwa wananyimwa chakula, kuna wengine walikuwa wanakosa chakula kwa sababu ya mipango. Nne, mitume waligundua tatizo, wakaja na mipango ya kufanya ili kuondoa tatizo na kuzuia migogoro isitokeze. Migogoro isitokeze siku za mbele. Ule mstari wa pili na watatu wakasema jamani, wakaitana jamii yote, wakasema jamani, sisi jamani, haipendezi tena sisi mitume kuanza kukimbizana kugawa wali, kuanza kukimbizana kupakua vyakula. Ndio maana watu walikuwa wanakosa, kwa sababu huku tunaandaa neno, huku tuko tunashughulikia mambo ya neno, huku tunakimbizana na vyakula.
Hatuconcentrate. Kwa hiyo jamani, lazima tuongeze timu. Sisi mitume tuache mambo ya kugawa wali. Tutafute watu waaminifu ambao hawana mambo ya upendeleo. Wao ndio watakuwa wanagawa wali na maharage kwa watu, na sisi tubaki tujikite kwenye kuandaa neno na kuwafundisha watu na kuwalisha watu. Tano, baada ya mitume kuweka mipango ya kinifu, ilisababisha kuondoa migogoro iliyokuwepo na kuleta matunda. Ukisoma ule mstari wa 5 na wa 7 hadi ya 7, inasema neno hili likapendeza machoni ya makutano, wakawachagua hao waliowachagua. Ule mstari wa 7 unaonyesha matunda ya mipango. Anasema neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Neno likapanuka, likaenea, likaenda kule, watu wakaongezeka, wakawa wengi. Maanake wale waliokuwa wananungunika walikuwa hawafanyi huduma tena, walikuwa hawashuhudii tena, walikuwa hawahubiri tena, walikuwa hawaendi huko na huko kwa sababu ya manunguniko. Kila mtu alisusa. Lakini migogoro ilipoondolewa, kila mtu akawa yuko happy. Mwingine anakwenda anahubiri kule, mwingine anahubiri kule, mwingine anashuhudia kule, mwingine anafanya hiki. Idadi ikaongezeka, kanisa likapanuka, wakaanza kwenda huko na kule kwa sababu migogoro imeondoka. Mwisho kabisa, jambo la sita, nisema yako mambo sita. Hilo lilikuwa ni jambo la tano. Haya yote matano niliyoyazungumza nimechambua hilo andiko katika jambo la tano. Lakini ile jambo la sita, main load, sasa tunarudi. Kuweka mipango na kuitekeleza kunaongeza thamani ya mtu na kupandisha kwenye viwango vya juu. Yakobo 1:22, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu. Iweni watendaji. Mipango isiyo na utekelezaji ni sawa na kutokupanga chochote. Mipango isiyo na utekelezaji ni sawa na kutokupanga chochote. Mafanikio ya mipango huanzia pale inapotekelezwa. Hapo ndiko mafanikio ya mipango inapoanzia. Na matunda ya mipango huonekana baada ya kutekelezwa. Matunda ya mipango huonekana baada ya kutekelezwa. Mwisho kabisa, katika hitimisho, mtu mmoja alisema, if you don't know where you are going, you'll never ever get lost. Usipojua unakwenda wapi, kamwe huwezi kupotea. Kila mahali utakapofika itakuwa ndio ulikokuwa unaenda. Maana kama ulikuwa hujui unakokwenda, ukijikuta huko Mbagala, utaanzia maisha pale Mbagala, kwa sababu hujui ulikuwa unaenda wapi. Kama ukijikuta huko Tegeta, utaanzia maisha Tegeta, kwa sababu hukuwa na mahali ulikokuwa unaenda. Ili tuseme umepotea, lazima uwe unajua ulikuwa unaenda wapi. Ndio maana nasema kama if you don't know where you are going, you'll never ever get lost. For you to know that you have lost, you must know where were you going. Ulikuwa unaenda wapi? Ndio utasema jamani, mbona hapa sio Mwananyamala? Jamani, mbona hapa ni Bagamoyo? Umejua ni Bagamoyo kwa sababu lengo lako wewe ulikuwa unaenda Mwananyamala, ulikuwa unajua unakokwenda. Kama unajua malengo unayotakiwa kuyafikia, utakapofikishwa kwingine utajua haujafika kwenyewe, kwa sababu kuna mahali ulikuwa unataka kwenda na kuna mahali ulikuwa unataka kufika.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.